Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Tuko hapa na taarifa ambayo bwana imeweza kutoka kuhusiana na kifo au mauaji ya kijana Enock wa huko Geita ambaye bwana aliweza kupigwa mpaka kupelekea kifo chake kwa kuambiwa kwamba ameiba, kwa kupewa kesi ya wizi, kesi ambayo ndugu anadai kwamba sio kweli kwa sababu vitu ambavyo alidaiwa Enock kaiba, ambapo ni kompyuta na mashine ya kunyolea, vilikutwa kwa mdada mmoja ambaye yule mdada alisema kauziwa na vijana wawili, na hao vijana walipotafutwa walikana kwamba wao hawamjui Enock. Unaona bwana, sasa maana yake ni kwamba Enock alisingiziwa, lakini ndo hivyo, maafisa watendaji wa vijiji viwili huko Runzewe waliweza kumpiga mpaka kupelekea kifo chake. Sasa taarifa ni kwamba wawili wamekamatwa kwa mauaji ya Enock huko Geita. Watu wawili ambao ni Ferdinand Anthony maarufu kwa jina la Masembo ambaye ni afisa mtendaji wa kijiji cha Liobahika pamoja na Huseni Ali maarufu kwa jina la Madebe wamekamatwa na polisi mkoani Geita kwa tuhuma za kumpiga Enock Thomas Muhangwa hadi kupelekea kifo chake, wakimtuhumu kwa wizi. Polisi Geita wamesema watuhumiwa wengine wanaendelea kutafutwa akiwemo afisa mtendaji wa kata ya Uyovu pamoja na mgambo wawili ambao wamekimbia. Video iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo WhatsApp, Facebook, Instagram na X Twitter imeonesha kijana huyo akiwa amefungwa mikono huku akipigwa kwa fimbo, huku tukio hilo likidaiwa kutokea Juni 26, 2025, ambapo kutokana na kushambuliwa kwa kipigo hicho kijana huyo anayejulikana kwa jina la Enock Thomas Muhangwa amefariki dunia. So ndo hivyo, kwa hiyo watu wawili wameweza kukamatwa ambapo ni afisa mtendaji mmoja ambaye anajulikana kwa jina la maarufu kama Masembo ambaye ni Ferdinand Anthony maarufu kama Masembo ambaye ni afisa mtendaji wa kijiji cha Liobahika pamoja na Hussein Ali maarufu kama Madebe. Unaona bwana. So kiukweli watu wengi wameweza hapa kutia neno, kama huyu hapa anasema da, hii clip imeniumiza sana. Huyu akaja akasema washenzi, kwa sababu kwamba rest is Enock, inaumiza sana ise. Lakini huyu akaja akasema wakatwe kiungo kimoja kimoja hadharani, wajinga wamenifanya nilie bila kupigwa. Kuna watu makatili kama sio wa Tanzania. Polisi ni kama anasemaje huyu? Anasema kwamba polisi ni kama hawafanyagi kazi. Huwa kwamba polisi ni kama hawafanyagi kazi, waoni kitaa hovyo kwenye mishe zao, hamkutani, kwamba kwenye mishe zako hamkutani, ila wakiwa wanakutafuta wewe sasa. Aisee, mambo yanabadilikaga kabisa. So hapa anasema polisi ni kama hawafanyagi kazi, huwaoni kitaa hovyo, kwenye mishe zako hamkutani, ila wakiwa wanakutafuta wewe sasa mambo hubadilika kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Nasema kwamba Mange Kimambi asingeposti wala tusingekuwa tunajua kinachoendelea. Huyu akaja akasema kwamba Mtume amesema ukitaka kulala soma. Okay. Huyu akaja akasema afadhali aisee wapigwe na wao mpaka wafe. Unaona bwana, so watu wanaombea wale watu bwana wapigwe na wao hata mpaka wafe. Huyu akaja akasema
Kumbe hapa ndo kwao.
Ngoja viongozi wa
Kumbe hapa ndo kwao.
Mama, habari za leo?
Salama tu za leo.
Salama kabisa.
Za nyumbani huko.
Kwema kabisa.
Karibuni.
Habari za saizi mama?
Salama. Karibu. Leta vitu.
Asiye, inawezekana tunaweza tukakaa huku tukae. Huyu bwana ni kimata mmoja mzuri. Ameanza amenipa taarifa kule. Vitu tumevikamata.
Au kama umeuza sema umeuza.
Mtendaji kumbe mzima.
Hili jamaa linapiga.
Pia akaja akasema, wanadamu mnakosa utu, mnampiga kijana mdogo mpaka anakufa. Wa baba watu wazima, mkalaaniwe nyie na kizazi chenu wote kwa ukatili huo. Walai hiyo familia yake pia inabeba lawama. Kijana kaletwa mpaka nyumbani, unaachaje aondoke na hao watu? Ina maana familia haikuona hali ya kijana wao na jinsi alivyokuja, wangepiga hata kelele. Mimi nisingekubali, wangeniua na mwanangu, haiwezekani. Ningefanya fujo, ningeshinikiza apelekwe polisi. Kijana kafa kwa kukosa utetezi. Hata familia yake haikumjali kabisa alipopelekwa kwao. Alijua ataokoka, lakini alichokutana nacho bora wasingempeleka kwao. Hao wazazi wake pia ni wanafiki tu, wangeweka hata ahadi watalipa, kijana angenusurika. Wauaji wamepata nguvu ya kusema mama yako mwenyewe kakukana. Huyu akaja akasema uko sahihi kabisa, mtoto kapigwa kachakaa, alafu familia hata hawajali wala kushtuka. Anasema japo waangalie nini cha kufanya, familia nao wamezingua big time. Hata mimi nimeliona hilo kwa sababu kwamba kweli kabisa hiyo kwamba hiyo huyo mama sauti ya huyo mtoto wake huita mwacheni, sijui maana gani huyo.